Wasallam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na tunaendelea na darsa yetu ya Suratu Zukhruf leo ikiwa tunatokea aya 46 katika sura hii, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea habari za Nabiyullahi Musa alayhi salam na Firauni, ambaye ndio kazi kubwa alipewa Nabiyullahi Musa alayhi salam kwenda kumlingania Firauni na watu wake. Kwa hiyo katika sura hii kama zilivyo katika sura nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala anavyoelezea habari za mitume mbalimbali ili tuweze kujua wakaidi walivyofanya ukaidi kwa mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia na hatua zilizowakuta na adhabu na makemeo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyotutajia katika sura nyingine kwa kutukumbusha kuambia kaifa kana adhabi wa nudhur, vipi ilikuwa adhabu yangu kwao na maonyo yangu kwa kutoyazingatia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walaqad arsalna Musa biayatina ila fir'auna wa malaihi faqala inni rasulu rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea walaqad arsalna, na hakika tulimpeleka Musa alayhi salam biayatina, kwa kumpa aya zetu, bilmu'jizati albahirati addallatu ala sidqihi ila fir'auna wa qaumihi. Tulimtuma Nabiyullahi Musa alayhi salam kwa kumpa miujiza mbalimbali kama ilivyo katika aya nyingine, karibu miujiza 9 alipewa Nabiyullahi Musa alayhi salam. Fakala, akasema inni rasulu rabbil alamin, mimi ni mjumbe, mimi ni mtume niliyotumwa na Bwana wa walimwengu wote. Arsalani liad'uka wa qaumaka ila ibadati llahi wahdahu, amenituma yeye Allah subhanahu wa ta'ala nikulinganie wewe na watu wako kwa kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Falamma jaahum biayatina, alipoajilia wao kwa kuwaonesha miujiza yetu ile tuliyompa, walichokifanya yadhhakun, wao wakawa wanacheka kwa kufanya dhihaki na istihzai, kwamba wa annahum qadiruna alaiha, wakidai na wao pia anaweza kufanya vitu kama hivyo. Walikuwa wanafanya dhihaka sababu miujiza, katika jumla ya miujiza aliyokuja nayo Nabiullahi Musa alayhi salam pale awali ilikuwa ni fimbo yake ambayo ilikuwa inageuka kuwa nyoka, mkono wake aliyokuwa akitia ndani ya mfuko wake wa kanzu akiutoa unang'aa. Basi wao wakawa wanaona kwamba ule ni uchawi tu ambao wao pia wana uwezo wa uchawi huo. Wama nurihim, na wala hatukuwaonesha min ayati, katika miujiza yoyote tuliyowaonesha, ila isipokuwa muujiza ambao tuliouleta, hiya akbar, ulikuwa mkubwa zaidi, min uktiha, kuliko muujiza uliotangulia. Muujiza ambao tuliowaonesha, kila wakitaka miujiza wakijenga hoja, Allah subhanahu wa ta'ala akawa anampa Nabiullahi Musa alayhi salam. Kama tulivyozungumza, kuja na miujiza karibu 9. Kulikuwa na miujiza wa upepo atufani, waljaradu nzige, walkummal upelekewa chawa, wadamu pelekewa damu, waldhafadia vyura, Kile wanachokishika kinageuka kuwa chura. Kwa hiyo kila muujiza uliokuwa unakuja ulikuwa unaushinda ule uliotangulia. Wa akhadhinahum, na tukawachukua wao, bila adhabi, kwa adhabu, kwa kuwapa adhabu, la'allahum yarjiuna, ili wapate kurejea za hapa duniani. Wapa adhabu mbalimbali za makemeo, zile za kuwaonya, ili wapate kurejea. Lakini wao wakaendelea kufanya inadi na kudai kwamba Nabiullahi Musa alayhi salamu ni mchawi, si chochote si lolote. Wakalu, wakasema, ya ayuha sahir, ewe mchawi. Wakimwita mchawi kwa walivyokuwa wanamtuhumu, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa anamlioza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio madai yao tangu huko nyuma. Kwa hiyo wakamwita ya ayuha sahir, id'u lana rabbak, tuombee sisi kwa huyo Mola wako atuondolee hii adhabu, bima ahida indaka, katika yale aliyokuahidi kwamba tukiitikia wito yale ambayo wewe unayoyasema basi atatuondolea haya mabalaa. Basi tunakuomba mwambie huyo Mungu wako, innana lamuhtadun, hakika ya sisi tutakuwa wenye kuongozeka, bimaana wenye kuamini. Ni madai ya hila tu na kutaka waondolewe na zile adhabu ndogo ndogo ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anawaonjesha hapa, na wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaondoa. Falamma kashafna anhumul adhaba, kwa mfano alivyowaletea ule mlima kwamba waamini kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, au vinginevyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ataudondosha ule mlima uwaangukie. Kwa hiyo falamma kashafna anhumul adhaba, tulipowaondolea wao adhabu, idhahum, pindi hizo wao, yankuthuna, wakawa wanatengua, wanakengeuka, wanatengua ahadi walioiahidi ya kwamba watakuwa wenye kuamini. Kwa hiyo wakawa wao wanakengeuka na ahadi yao wao walioiweka pale juu. Walisema tuombee kwa Mola wetu, kwa Mola wako, kwa yale aliyokuahidi tukiamini. Kwa hiyo innana lamuhtadun, sisi ni wenye kuamini. Kwa hiyo kumbe ni kuamini kwa hila tu, ili ile adhabu iondoke. Falamma kashafna anhumul adhaba, tulipowaondolea ile adhabu, idha hum yankuthun, ikawa wao ni wenye kutengua, wenye kuvunja ahadi ambayo waliokuwa wameitoa wao wenyewe. Wanada Firaunu fi qaumi, na Firauni akatoa wito katika jamii yake, katika watu wake. Firauni yuko pale muda mrefu, kiongozi anamheshimu, na yeye ndo mwenye mamlaka makubwa pale Misri. Kwa kala, akasema Firauni, ya kaumi, enyi watu, alaisa li mulku Misra, kwani mie sikuwa ndo mfalme wa hapa Misri? Wa hadhihi al-anharu, na hii mito, tajri min tahti, inapita chini ya himaya yangu, inatembea kwa mamlaka yangu, kwa maelekezo yangu. Ile mito ya Naili na nini inayotiririka na maeneo mengine, lakini wakulluha minan Naili, yote maana inatoka Naili, inatoka vijimito vidogo vidogo, vinaenda huko vinaenda huko, kwa vinatembea min tahti kasri, chini ya kasri lake. Kwa hiyo hamuoni, afala tubsirun, hamuoni kuona haya juu ya ukubwa wangu na mamlaka yangu nilionayo? Kama vile kule katika Suratu Shuara alivyokuwa amemwambia Musa alayhi salam, alivyokuja akamwambia, alam nurabbika fina walidan walabithta fina min umrika sina, wewe Musa unadai utume sasa hivi, hatukukulea wewe ndani ya nyumba hii? Walabithna fina, na umekaa kwetu sisi, tumekulea tumekukuza na hivi, min umrika, katika umri wako muda mrefu umekaa hapa, alafu leo unakuja kudai utume na mimi si chochote si lolote. Ndio hapa sema am ana khairum min hadha, au mie ni bora zaidi kuliko huyu? Nyie hamuoni, hamjui. Bal ana khairum min hadha, mimi ni bora zaidi kuliko huyu, alladhi huwa mahinu, ambaye ni mpuuzi tu, wala yakadu yubi, na asiyeeleweka akizungumza, kama inavyoelezwa katika taarikhi ya Nabiullahi Musa alayhi salam. Hata mwenyewe Alivyomwambia Nabiullahi, alivyomwambia Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i yarid an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun, ndugu yangu, kaka yangu yu Haruni ni fasaha zaidi kuliko mimi, kwa hiyo mtume pamoja naye, nitume pamoja naye ili aweze kunisadikisha. Huyu haeleweki, wanasema haeleweki kwa sababu ya yale madhara ya ulimi, sababu katika jumla aliyojitokeza wakati analelewa Nabiullahi Musa alayhi salam katika nyumba ya Firauni, katika wanaoeleza wanachuoni mufassirina, wallahu alam kusihi kwake habari hiyo kwamba siku moja Nabiullahi Musa alayhi salam alizitikisa ndevu za Firauni baada ya mkewe kuambiwa huyu mtoto tusimuue, tumfanye awe mtoto katika malezi, mtoto akazishika zile akazitikisa. Sasa Firauni akashtuka na kuwauliza makuhani wake. Makuhani wakamwambia kwamba huyu atakuja kuvuruga utawala wako. Lakini alivyorudi kwa mkewe akamwambia hapana, mambo ya utoto tu, ili kumpima kama ni utoto tuweke. Ikawekwa kaa la moto katika kisahani kimoja na ikawekwa tende katika kisahani kingine, alafu akaambiwa Musa achague. Sasa akasema kama huyu ni mtoto basi anaweza kuchagua hata kaa la moto, lakini kama mtu na akili zake hata kidogo hatopeleka mkono wake kwenye. Kwa hiyo kwa akili za utoto akaenda akachukua ile kaa la moto akaliingiza katika mdomo, akafikisha mpaka mdomoni, akaungua, ndo ule ulimi wake ukawa hauko fasaha kama kule alikokuwa anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, wahlul uqdatan min lisani, katika jumla anayozungumza. Lakini ala kuli hali Nabiullahi Musa alayhi salam hakuwa na ufasaha, ulimi wake kidogo ulikuwa mzito. Kwa hiyo Firauni akawa anaitumia nafasi hiyo kumtweza, kumwambia mie ni bora zaidi kuliko huyu ambaye mpuuzi tu asiyojielewa kwa lolote, tena wala yakadu yubini, wala asiyoeleweka. Muhinu huwa alladhi huwa muhinu, dhaifu tu, mpuuzi, wala yakadu yubini, na wala asieleweka kwa namna yoyote. Ndivyo alivyo watu siku zote, anatumia udhaifu wako kuvunja hoja ambazo wewe ulizonazo. Badala ya kuvunja hoja kwa hoja, anatumia udhaifu ulionao wewe. Falaula ulqi alaihi aswiratun min dhahabi, kwa nini asingepewa yeye mapambo ya dhahabu kama kweli ni mtume? Kwa nini asingepewa mapambo ya dhahabu? Karamatan lahu wa dalalata ala nubuwati, kumtukuza na pia kuonesha juu ya utume wake. Au jaa mahu lmalaikatu, au angekuja na malaika muktarinina, akiwa ameambatana nao. Kwa nini aje peke yake kama mtume? Kama kweli ni mtume wa Allah, mtume wa Mungu, angeambatana na malaika, basi tukawaona hao anaowadai wapo, lakini yeye anakuja peke yake, itawezekana vipi? Fastakhaffa qaumahu faata'uhu, akawatweza. Fastakhaffa qaumahu, akazidogosha akili za watu, yani akatengeneza mazingira wale watu wake washindwe kuamini. Kwa hiyo akadhoofisha akili zao, akazidogosha akili zao, kuzifanya wasiwe na uwezo wa kujenga hoja, wasikilize maneno yake tu yeye. Na hawakufanya hivyo. Faatauhu, wakamsikiliza. Innahum, hakika yao wao, kanu, walikuwa qauman fasiqina, ni watu waliokuwa waovu. Allah anasema falamma asafuna, walivyotukasirisha kwa yote waliokuwa wameyafanya, basi intakamna minhu, tukawatesa tukawaangamiza katika bahari. Faagharaknahum ajmaina, tukawazamisha wote, Firauni na kundi lake lote tukalizamisha katika bahari ile, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyotueleza katika sura nyingine, alivyomwambia Nabiullahi Musa alayhi salam aondoke, na alipofika baharini akapiga fimbo ile bahari yake ikakatika, wakavuka. Wakiwa karibia kufika kule, Firauni na yeye akafuata katika njia ile ile. Allah subhanahu wa ta'ala, Nabiullahi Musa alayhi salam alivyoshavuka bahari, akaikutanisha ile bahari aliyotenganisha huku na huku, kwa hiyo akawadidimiza wale. Faja'alnahum, tukawafanya wao Firauni na watu wake, tukawafanya wao salafan wa mathalan lilakhirin, salafan lilkuffari, ni kitangulizi lilkufari Quraishin, yatakaddamunahum ila nari, ni watangulizi kwa makafiri wengine ambao wamewatangulia wao motoni, tukawafanya wao salafan, ni vitangulizi wa kutangulia motoni kabla ya wengine hawa watakaofuata. Lakini pia mathalan, na ni mazingatio tosha lilakhirina, kwa wengine, wa idhatan wa itibara wa ibratan liman yati ba'dahum, mawaidha, makumbusho, mazingatio kwa wale watakaokuja baadaye. Ukubwa wowote mtu atakaokuwa nao, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kumfanya kitu chochote kile. Kwa hiyo ala kulli hali, ukubwa, uwezo, hadhi, chochote utakachokuwa nacho hakina nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa kufuata mafundisho yake na maelekezo yake. Walamma dhuriba ibn Maryama mathalan, Allah subhanahu wa ta'ala anaingia katika habari zingine, anatuelezea tulipotoa mfano wa Nabiullahi Isa alayhi salam juu ya watu wako, idh qaumu, kapindi hizo watu wako, minhu, juu ya habari zake yeye, yasiduna, wanazipinga na kuona kwamba sio za kweli. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea, na wao madai yao wakasema kama Nabiullahi Musa Isa alayhi salam ni mtume, basi tutaingia naye motoni tu sisi, kama ambavyo Qur'ani yako inavyosema, innakum wama ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam, hakika ya ninyi na vile mnavyoviabudia vyote ni kuni za moto wa jahannam. Basi Isa alayhi salamu naye ni hasabu jahannam, ni kuni za moto wa jahannam, kwa sababu naye anaabudiwa vile vile, alafu yeye anadai utume. Ndo ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alinyamaza, maana yake wamejenga hoja kwa kutumia aya ya Qur'an, innakum wama ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam, ninyi na vile mnavyoviabudia ni kuni za moto wa jahannam. Sasa akasema ikiwa hivyo ndivyo, fa in kana haulai fi nnari, ikiwa hawa na sisi tutakuwa motoni, tunaoabudu hawa masanamu yetu na wengine tunavyoviabudu, tutakuwa motoni. Faqad radina an nakuna nahnu wa alihatuna mahum, lakini alaysat an-nasara yaabuduna almasiha walyahuda yaabuduna uzaira wa banu fulani yaabuduna almalaika. Kama hivyo, kwani hawakuwa manaswara wanamwabudia Isa na mayahudi wanamwabudia Uzairi, na wengine wanaabudia malaika? Basi kama hivyo ndivyo, si tatizo kwetu, si tumeridhia ikiwa na hawa pia watenda motoni, ambao wewe ndo unawataja hao, unawataja kama mfano bora. Mtume sallallahu alaihi wasallama fasakata alayhi salatu wassalamu intidhara lilwahyi, akanyamaza Mtume sallama akisubiria wahai. Wao Makuraishi fadhannu annahu ulzima alhujjat fadhaika almushrikuna wadhajju wartafat aswatahum, wakadhania kwamba wameshinda hoja yao, wakapiga mayowe na kushangilia. Faanzala Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya inayofuata pale pale katika Suratul Anbiya kule mwishoni kabisa, aya za mwisho mwisho hivi, Allah akasema innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun, pamoja na kwamba innakum wama ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam, vile mnavyoviabudia na ninyi wenyewe wote mtakuwa kuni za motoni. Lakini innal ladhina sabaqat lahum minnal husna, wale ambao wametangulia wema kwetu sisi kuwa ni waja wema, ulaika anha mubaduna, wao juu ya moto huo watakuwa wamewekwa mbali. Kwa hiyo sio kama mnavyofikiria nyinyi mkaichukua tu kama ilivyo kwamba wote wataenda motoni wanaoabudia. Wao wanaabudiwa sio kwa hiari yao, wao wanaabudia kwa matashi yenu ninyi, na wao wenyewe hawako tayari, kama ambavyo Allah anasema atakavyomuuliza Nabiullah Isa, anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini, wewe ndo uliwaambia watu wakufanya wewe na mama yako ni miungu. Nabiullahi Isa alayhi salatu ambia hasha lillah, subhanak, umetakasika wewe Allah subhanahu wa ta'ala, ma qultu lahum illa ma amartani, sina nilichowaambia ila kile ambacho ulichoniamrisha.
Wakalu, na wakasema, alihatuna khairun amhu, hivi miungu yetu hii ni bora au yeye huyo Isa unayemtolea mfano? Katika kadhia ile ile, ma dharabuhu laka illa jadala, hawajajenga hoja hiyo ila tu kujadili kwa batili. Bal hum qaumun khasimun, bali wao ni watu waliokuwa wenye mzozo wa kujenga hoja kwa batili kabisa, wenye kupiga mayowe kwa batili, wasiokuwa na hoja. Na wamekutolea mifano hiyo, an yaksida al-insana an yaghliba man yunadhira, wamekutolea hivyo kwa ajili ya kukushindisha hoja. In huwa, hakuwa Isa ibn Maryam alayhi salam illa abdun, illa ni mja, an'amna alayhi, tuliomneemesha kwetu sisi kama waja wengine kwa kumpa utume na miujiza tuliyompa. Wajaalnahu, na tukamfanya yeye kuwa mathalan ni kigezo chema libani Israila, kwa wana wa Israeli, awe yeye ni mfano, ibratan, ni mazingatio, vile ambavyo alivyozaliwa min ummin bila abin, kuzaliwa na mama bila kuwa na baba, ni mazingatio kwa watu kuweza kuona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kuumba. Walau nashau, Allah subhanahu wa ta'ala sema walau nashau, na lau tungetaka, la ja'alna minkum, tungefanya miongoni mwenu, tungewawekea kwa ajili yenu ninyi malaika fil ardi, katika ardhi, yakhlufuna, wenye kupishana. Tungetaka, Allah subhanahu wa ta'ala sema tungewaleta malaika hapa duniani wakachukua nafasi zenu ninyi, wakawa wao. Angetaka Allah awalete malaika na sisi kutuondoa, hashindwi hilo Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innahu, na hakika kwake yeye Nabiyullahi Isa alayhi salam, la ilmu lisaa, ni katika dalili za kiyama takavyokuja huko mwishoni. Ai wa inna Isa alamatu ala qurbi saa. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhu inna khuruja Isa alayhi salam min a'lami saati lianna Allah yunziluhu min as-samai qubaila qiyami saa, sababu Allah atamteremsha katika kile kipindi kama ilivyo katika dalili za kusimama kiyama mpaka aje Nabiullahi Isa alayhi salam. Kwa hiyo ni katika alama za kusimama kiyama. Fala tamtarunna biha, msiwe na mashaka juu ya jambo hilo. Wattabi'uni, na nifuateni mimi. Hadha siratun mustaqim, hii ni njia iliyokuwa ya sawa sawa, njia ambayo iliyokuwa imenyoka sawa sawa, nifuateni kwa kunisikiliza. Wala yasuddannakum shaitan, wala asiwaziwie shaitani. Innahu, hakika yake, lakum, kwenu ninyi, aduwwun mubin, ni adui wa wazi kabisa. Walamma jaa Isa bilbayinat, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea alivyokuja Nabii Isa kwa watu wake. Qala kad ji'tukum bilhikma, kasema nimewajia mimi kwa hoja. Waliubayina lakum, na ili niwabainishie kwenu ninyi, baadha alladhi takhtalifuna, baadhi ya yale ambayo mnayotofautiana katika mambo mbalimbali. Fattaqullaha, muogopeni Allah, wa atiuni, na mnisikilize mimi. Maktalaftum fihi min umuri dini, katika mambo ya dini. Ala kulli hali, Imamu Tabari anasema min al-umuri diniya la dunyawiya, ni mambo ya dini tu, si mambo ya kidunia. Fattaqullaha, muogopeni Allah, bimtithali awamirihi wajitinabu nawahihi, kwa kufuata amri zake na kujiepusha na makatazo yake. Wa atiu amri, na nisikilizeni maelekezo yangu. Inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, huwa rabbi wa rabbukum, ndio mola wangu na mola wenu ninyi. Fa'buduhu, muabuduni yeye Allah, msimshirikishe na kitu chochote. Hadha siratun mustaqim, hii ndio njia iliyokuwa ya sawasawa. Ai hadha tauhidu wataabudu bisharai, huku kumpwekesha Allah na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo njia iliyokuwa ya sawasawa. Kwa hiyo tariqun mustaqimu musalun ila aljanna, inayomfikisha mtu peponi. Kwa hiyo mpwekesheni Allah subhanahu wa ta'ala. Fakhtalafa alazabu min bainihim, wakatofautiana watu miongoni mwao. Watu maanake yani maneno ya Nabiullahi Isa alayhi salam kwa watu wake manaswara wale.
Kwa hiyo wakatofautiana, talafa firqun farraqa an-nasara fi sha'ni Isa waswaru shi'an wa ahzaba, wakawa katika makundi mbalimbali. Kuna makundi ambao man yuqiru bi annahu abdullahi wa rasuluhu wa huwa alhaq, wapo wanaokubali kwamba ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Wa minhum man yadai annahu waladullah, na wapo waliokuwa wanadai ni mtoto wa Mungu. Wa minhum man yaqulu innahu Allah, na miongoni mwao wapo waliosema yeye mwenyewe ndiyo Mungu. Taala Allah, ametukuka Mwenyezi Mungu, an kaulihim, na maneno yao wanayoyasema, uluwan kabira, utukukaji uliokuwa mkubwa, ametakasika nayo na hayo yote waliokuwa wanayasema. Fawailun lilladhina dhalamu, adhabu kali juu ya wale ambao waliodhulumu. Min adhabi, itawathibitikia wao adhabu yaumin alim, siku ambayo itakuwa yenye kuumiza. Hal yandhuruna, na hawa watu hakuna wanachokisubiria, illa saata, ila qiyamatu, an taatiyahum baghtata, kitawajia tu ghafla, wa hum la yashuruna, hali ya kuwa wao hawajui. Kiyama zitakuja dalili tu na watu watakuwa wanaendelea na shughuli zao. Al-akhillau, marafiki leo hivi, yaumaidhin, siku hiyo ya kiyama, marafiki waliokuwa leo hivi ni marafiki, watu waliokuwa leo marafiki, yaumaidhin, siku hiyo, baadhuhum li baadhin adui, wao kwa wao watakuwa maadui, illa almuttaqina, ila wacha Mungu waliokuwa urafiki wao kwa ajili ya Allah, wao urafiki wao utaendelea kuwepo. Hii ndio tunazungumza mara kwa mara kwamba watu waangalie nani wa kuwa sahiba wako. Watu mtakataana siku ile, mtakimbiana, kila mtu anamkimbia, wewe ndio umenifanya mie nipotee, wewe ndio umenifanya mie nipotee. Kila mmoja anataka mwenzie aangamizwe ili yeye anusurike kwa sababu ya urafiki wao mbaya. Kwa hiyo ni juu yetu sisi kuangalia nani anakuwa rafiki yetu, nani tunasuhubiana naye. Ya ibadi, enyi waja wangu, la khawfun alaikum, wataambiwa Allah subhanahu wa ta'ala, illa almuttaqina, ambao wataambiwa ya ibadi la khawfun alaikum, hakuna hofu kwenu ninyi, msiogope liyauma, hivi leo, wala antum tahzanuna, wala ninyi hamtohuzunika. Watu gani hawa? Alladhina amanu biayatina wa kanu muslimina, wale waliokuwa wameamini juu ya aya zetu, juu ya miujiza yetu, Qur'ani yetu na vitabu vyetu tulivyovituma kwa mitume yetu, wakanu, na wakawa wao ni wenye kunyenyekea, wenye kutii maelekezo yetu. Wataambiwa udkhulul jannata, ingieni peponi, antum, ninyi, wa azwajukum, na wake zenu, tuhbaruna, hali ya kuwa ya kupongezwa na kuwa na furaha kabisa. Watusirruna sururan yadhharu atharahu ala wujuhikum, hali ya kuwa na furaha kubwa kabisa na wakipongezwa. Allah tunamuomba tufanye katika hawa. Yutafu alaihim, patazungukwa kwa wao, bisihafi min dhahabi, vyombo, sahani za dhahabu, wa akwabi, na glasi za dhahabu, wa fiha, na katika hiyo pepo, ma tashtahi anfusu, watapata yale yanayotamaniwa na nafsi zao, wataladhul ayun, na ya kuburudisha nyoyo, yani kwa kuangalia tu moyo unafurahi, jicho linafurahi, wataladhul ayun, kupendezesha macho. Wa antum fiha, na ninyi katika hiyo pepo, khaliduna, mtakaa milele. Allah atufanye katika hao. Wa tilka aljannatu, na hiyo ni pepo, allati, ambayo kwamba urithumuha, mliorithishwa, bima kuntum taamaluna, kwa yale mliokuwa mnayafanya. Kwa lazima watu wafanye kazi, sio watu wataipata tu pepo hivi hivi. Lazima watu wajipinde kwa rehema zake Allah, ndio watu wataingia peponi, lakini lazima wafanye kazi. Lakum fiha fakihatun, ninyi mnayo matunda, kathiratun, mengi, wa minha, katika hayo taakuluna, yale ambayo mnayokula. Kutakuwa na matunda ya aina mbalimbali huko peponi mtakayokuwa mnataka kula na hivi na hivi. Innal mujrimina, lakini kinyume chake, hakika ya watu waovu, fi adhabi jahannam, watakuwa katika adhabu ya moto wa jahannam, khaliduna, hali ya kukaa milele. La yufattaru anhum, hapapumzikwi, hakuna mapumziko, hapachokwi kwao. Wahum fihi mublisuna, na wao watanyamazishwa kimya, hakuna kuongea mle. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru na adhabu zake. Watanyamazishwa na kukatishwa tamaa kila wanachokihitaji. Wahum fihi mublisun, hali ya kukatishwa tamaa na kunyamazishwa, hakuna kuongea. Wakijibu hoja kitu tutaambia kimya, ikhsau fiha, kaeni kimya kila wakileta hoja. Na hayo yatawakuta, wa ma dhalamnahum, wala tutakuwa sisi hatukuwa wenye kuwadhulumu, walakin kanu humu dhalimin, lakini hayo ni kwa sababu wao wenyewe wamejidhulumu, kwa kutotekeleza maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ala kulli hali tujitahidi bwana, kila mmoja wetu ajitahidi kwa nafsi yake kumtii Allah. Kwa kutomtii Allah ndio unakuwa umeidhulumu nafsi yako. Wanadau, na wataita ya Malik, kumwita yule mshika funguo za moto malaika anaitwa Malik. Katika jumla ya malaika waliotajwa majina yao katika Qur'ani, malaika huyu anayeshika funguo za moto Malik. Liyaqdi alaina rabbuka, mwambie Mola wako atufishe sisi kuliko haya yanayotukuta. Qala, atawajibu kwambia innakum makithuna, ninyi mtakaa humo milele, hakuna kufa, muda wa kufa umekwisha. Laqad jiinakum bilhaqi, tuliwajia ninyi kwa haki, mliletewa haki. Walakinna aktharakum lilhaqi karihun, lakini wengi wenu ninyi haki mkawa mnaichukia na kuipuuza. Mlikuwa mnaipuuza haki ambayo ilikuwa inawajia. Am abramu amran fa inna mubrimun. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea hapa alkalamu an kuffari Quraish. Sasa anawageukia wale makafiri wa Kiquraish. Am ahkama haulai almushrikuna amran fi kaidi Muhammad, wamepanga kumfanyia vituko Mtume Muhammad, mipango Mtume Muhammad. Kwa hiyo kama wamepanga, fa inna mubrimuna, sisi tutapindua hiyo mipango yao. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa inna muhakkimuna amrana fi nusratihi wa himayatihi wa ihlakihim wa tadmirihim, tutapindua. Haya ni pale walivyokuwa wamefanya mjadala katika Darun Nadwa, na wao wakawa wameshauriana mambo matatu: wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yukhrijuka au yaktuluka, wakufunge, wakufungie, yani wakuziweke kizuizini, au wakutoe katika mji wako, au yaktuluka. Am yahsabuna, au wao wanadhania anna la nasma'u sirrahum, si hatusikii mipango yao ya siri, wanajiwao na minong'ono yao wanayoifanya, wanadhania hatuijui hiyo. Bala sivyo hivyo, warusulu na mitume yetu, wajumbe wetu wale malaika, ladaihi, mbele yao, yaktubuna, wanayaandika wanayoyafanya. Kul, sema uambie, inkana lirrahmani waladu, kama mnadai Mungu ana watoto kama wanavyosema wao kwamba huyo Mungu wako watoto wake ni malaika ambao ni wanawake, basi kama ndo hivyo tujalie ndo hivyo, fa ana awwalul abidin, mimi ni wa mwanzo kwenye kuabudu pamoja na madai yenu. Ndo Allah anasema subhana rabbi samaa, ametakasika Allah na hayo, rabbil arshi amma, ametakasika na yale wanayomsifia kwamba ana watoto. Fadharuhum, wewe waache wao, yakhudhu, waogelee, wayalabu, na wacheze katika uovu. Mungu anawaacha tu, hata yulaqu yaumahum alladhi, mpaka wakutane nayo siku wanayoahidiwa. Acha waache, usijiumize kwa kufikiri sana, kwa nini hawakuelewi, kwa nini hawakukubali. Sisi tutashughulika nao. Wa huwa alladhi, na yeye Allah ndiye ambaye kwamba fi samai ilahum wa fil ardi ilahu, ndiye ambaye Allah anaabudiwa mbinguni na anaabudiwa hapa ardhini. Wa huwa alhakimu, naye ndiyo hakimu alalimu, aliyokuwa mjuzi, ndio muamuzi na ndio aliyokuwa mjuzi wa kila kitu. Wa tabaraka, na ametukuka, alladhi, ambaye kwamba lahu mulku samawati wal ardi, ni wake yeye, ni yake yeye mamlaka ya mbinguni na ardhini, bali wama bainahuma, na yaliyopo baina ya mbinguni na ardhi. Wa indahu ilmu saa, na kwake yeye ndio kuna anajua lini kiyama kitakuwa. Wa ilaihi turjaun, na kwake yeye mtarejea. Wala yamliku alladhina yad'una min duni, wala hawamiliki yoyote asiyekuwa yeye, mnavyoviabudia asiyekuwa yeye. Ashafaata, hana uwezo wa kuombea, kuja kumwombea mtu, illa man shahida bilhaqi wa hum ya'lamuna, illa liman shahida bilhaqi wa amana an ilmihi wa basiratin fa innahu tanfa'u shafaa, yule aliyeshuhudia haki akaamini, akamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, akatekeleza maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hao watakuwa nayo mitume, waja wema, mashahidi na wacha Mungu, mawalii wataombea. Lakini wao pamoja na kuabudia vitu vingine, wala in sa'altahum man khalaqahum, ukiwauliza nani aliyewaumba ninyi, la yaqulunna Allah, wanasema ni Allah. Sasa kama Allah ndio aliyewaumba, basi ndio huyo anastahili kuabudiwa. Fa anna yufakuna, vipi wanakengeuka na haki wakaabudia asiyekuwa yeye Allah?
Waqilihi ya rabbi inna haulai qaumun la yu'minun. Na katika maneno yake, katika malalamiko yake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, inna haulai, siku zote masikitiko yake alikuwa hawa watu wangu ni watu wasioamini hawa. Fasfau anhum, Mwenyezi Mungu anamwambia achana nao, wapuuze hao. Wakul salamun fasawfa ya'lamun, wewe wakul salamun, wewe wapuuzie wao na waambie basi amani juu yenu, fasawfa ya'lamun, wallahi watakuja jua. Aya hizi salamun mansukhan bisayf, kwa aya zilizokuja baadaye za kuamrisha vita, sababu pale Maka ilikuwa kabla ya kufaradhisha vita, kwa hiyo alikuwa anaishi tu kwa salama bila mapigano ya namna yote, na vita zikaanza kupigana baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina. Na hapo walillahi alhamdu inakuwa mwisho wa Suratu Zukhruf. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunamuomba pale tulipopatia atulipe wema, na tulipokosea basi omba tusamehi kwa yale ambayo tulipokuwa tumekwenda kinyume. Wal kamalu lillahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.